Wase, kama Mkenya, mi kuja kwanza nafunguaka kasto ketu kadogo before niende shopping. Before niende shopping naangalia ni nini iko. Kama mnaona hapa, hii ni unga ya ugali, hii ni mchele, utu ni to some noodles, hii ni cocoa. Hapa kuna mayai na hapa kuna mchele bado iko kwa package, na maybe kuna unga hapa nyuma. Unga ya huku by the way inakaa hivi, but nitawaonyesha kwa supermarket. So before nipange tutakula nini hii wiki, hapa kuna unga ya chapo hii, hizi ni oats. So before nipange hii wiki tunakula nini, maana naona kuna ugali. Kwa hii familia yetu hauwezi enda siku mbili, wiki mzima kaa tujakula ugali mara mbili. Kuna mchele hapa, kuna tu noodles.
So after kuangalia ni nini tuko nayo kwa nyumba, niko na hii menu card ambayo nitaandika zile vitu ambazo tutakula for that week from Monday to Sunday. Of course kuna ile siku tunakula mabakshishi, alafu on the other side of this menu card niko na to do list. Kwa hiyo to do list naandika zile vitu tuna need kununua, like kama ni ugali na sukuma, kuna unga ugali but hakuna sukuma na nyama. Kama ni ground meat na spaghetti, kuna spaghetti lakini hakuna ground meat. So on the other side ya to do list nitaandika zile vitu ambazo tuna need kununua kama mnavyoona sasa hapa next.
So guys, nilikuwa nawaambia stori za machupa nishawachapia, alafu unaona nimebeba mapepa extra huku, karatasi zinauzwa eh? Huku makaratasi zinauzwa, so nimebeba makaratasi na za kubeba hizo vitu niko nazo. Twende kazi. Niaje wase, same day different content. Najua kuna wengine wanasema, "Oh, huyu na yako Germany na anunuangi nguo." Ni siku the same, siku the same. Kwa hivyo tusizoeane, ati tusizoeane. Anyways, leo tunaenda super. Tulikuwa tumetravel, so kwa nyumba hakuna chakula, kuna chakula si nimewaonyesha, but tunaenda super. Alafu huku Germany kuna different type of supermarkets. Kuna supermarket za masonko, kuna supermarket za mahasla kama wacha niache kusema kama mimi nisijiogelele hiyo spirit of hustler inipate. Anyways, mimi sitaenda kununua kitu expensive mahali na najua ni the same thing na yenye iko kwa hiyo supermarket ingine nikijua. Anyway, twendeni. Kwa hivyo nimewaonyesha zile vitu tunaenda kununua. Tutaenda kwa different supermarkets kwa sababu kila supermarket kuna chenye inakuanga nayo poa. Unaona kwa hizi supermarket za Masus wanakuanga na sukuma poa. Wacha niache kuongea sana, niende niwaonyeshe kwa ground zile vitu ziko. Kitu ingine ningetaka kusema ni for us, mimi na bwanangu sisi ni Wakenya. Kwa hivyo kwetu tuko huku Germany but tunakula chakula kama ya Wakenya. Yes, you are right. Tunakula, nilikuwa nafikiria umesema ya Wajerumani. Tunakula chakula ya Wakenya. Alafu hiyo inakuwa disadvantage kwetu pia, kwa sababu sisi inabidi tumepika kila siku, kila siku. Kama huyu mtoto wetu mdogo anasunda ugali na sukuma, anasunda ugali na sukuma vibaya sana, so inabidi tumepika kila siku. Unajua wazungu wanakulanga tu lunch warm, jioni wanakula mkate, asubuhi wanakula mkate. Sisi asubuhi sijui mayai, sijui mandazi, sijui makaimati, sijui manini, alafu lunch sijui chakula warm, alafu jioni chakula warm. Na venye economy ni mbaya, mnasemanga sijui Ruto, oh, Ruto nini. Huku mambo imekuwa eh? Mambo imechemka, wacha niseme mambo imechemka, hata kama sijui ilitoka wapi. Anyways, twendeni super before nipige kiherehere hapa, haileti bidii. If you give me a chance to mbala mbala mbala, nitaongea hadi kesho. So guys, ile risk nachukuanga kuwachukulia content, najaribu kurecord na drive, but msijali, ni automatic. So ile kitu nataka kuwaonyesha, kitu nilikuwa nataka kuwaonyesha, unakumbuka nikiwaambia soko ni kubwa kama saa hii, hizi ni supermarket tatu ziko the same place. Unaona hii imeandikwa Rewe, Aldi na pale mbele pako na Lidl. Hizi zote ni supermarket ziko kwa the same place, lakini hautasikia sijui mtu wa Rewe sijui anabishana na mtu wa Aldi ama wanabishana hapa ati nini nini. Hapana, soko ni kuu, Soko ni kubwa, so watu waache kukua na wivu na kunyimana ma business ideas ati unafikiria mtu atakusotesha. Anyway, sisi tunaenda kwa hii ya discount inaitwa Lidl. Hii ndio harika yetu leo. First things first, mimi nakwanga nimefanya budget ya 100 per week, €100 per week. Alafu hapa niko na 50 cents ama ka 1 cent una need aka, mtaona kazi yake saa hii saa hii. Na kama una travel kukuja Germany, make sure uko na kashilingi ka coin na wewe, kwa sababu ukifika airport utanikikumbuka nikikuonyesha aka ka coin. Unaona aka ka coin? Twende nikakuonyeshe kazi yake. So wadau, nakumbuka nikiwaambia tuna need aka ka pesa aka. Acha niwaonyeshe kazi yake huku. Unaona ukijaribu kuchukua hii kitu, mnaitanga aje kwenyu? Unaona ukijaribu kuitoa haiwezi toka, lazima uweke hiyo pesa hapo, alafu unakuja hii side, hii kitu inang'oka. Unaona saa hii tumetoa. Sasa kama hauna hiyo shilingi, utaenda kubeba vitu na mkono. So saa hii tuende kwa gari tuchukue machupa zetu ndio tuingie super. So next, najua kuna upepo lakini I hope mnasikia. Next station tutaenda mahali ambapo tunafaa kurudisha hizi nini, hizi machupa. Alafu nimechagua siku poa, hakuna watu wengi huku leo. Normally huku traffic yenye inakuanga weekend. So unaona hapa hii base hapa, hapa ndipo unarudishanga chupa. So tutarudisha chupa moja kwa moja, na kama imemondeka saa zingine wanakatanga kuchukua. Sasa unaona hiyo imemondeka, lakini imeenda. Ikimondeka sana inabaki umepuliza. So wacha niweke zote, alafu sasa niwaonyeshe venye mtu huchukua hiyo kitu ya kulipa. So ndio naeka chupa za mwisho, alafu unaona tin kaa hii bado hii ya energy drink juu iko na hii sign inaendanga pia. Alafu hapa uko na option mbili, uko na hii ya kupatiwa hiyo boni ya pesa na uko na hii ya kupatiana hiyo pesa yenu. Unaona? So saa hii sisi tumepata hii na iko worth €6.50. Sasa unaona hii €6 inaweza kusaidia, so tunaibeba sisi, alafu tukimaliza kununua vitu tutaipeana. The first thing tutafanya tukiingia super ni kuchukua maji ingine juu ni mzito. Na uchukuanga hii 6 pack moja ya gas inaitangwa sparkling water, na ingine ya green, hii ya green yenye haina spark, yenye ni maji ya kawaida. Nimesahau kumention ni hii maji inatoka 27 cent kachupa kamoja, chupa moja inatoka 27 cent zote, alafu uongeze 25 cent za chupa. Kwa hivyo ni 40, almost 50 something cent. Alafu nitachukulia watu hizi zinaenda €1.79. Alafu hapa kuna matunda. The last few days nilikuwa nikichukua hizi matunda nikifikiria ni tamu, alafu nikakuja kurealize ni supu tu, but sio tamu. Kwa hivyo acha tujaribu hizi. Jaribu hizi zinatoka €2.49. Alafu nitachukua pears pia. Sijui kwa nini nifinya, ni kwa sababu sisi tunapenda vitu crunchy. Zinatoka €2.79. Nitachukua hizi grapes zenye hazina seed ndani, zinatoka €2.29, which is 5 for 500 grams. Alafu acha nionyeshe kitu ingine. Unaona saa hizi avocado hizi hata ziko reduced, mtu ni to has tunatoka €1.11. So mi most of the time mi huchagua kaa tu nne ama tutano hivi, kwa sababu my firstborn Eliana anapenda tu avocado, na nilikuwa naambia Rogers
Ukitaka avocado poa, tafuta kienyeji. Unaona hizi sura mbaya mbaya hizi ndizo zinakuanga avocado poa. So mi nitachukua hizi nne. Of course hazijaiva, tutangojea ziive. On this other side nitachukua kamkate. Chukuangi mkate kubwa juu sisi si watu wa mikate, so nachukua tu aka kanatoka €1.19. Kuna machungwa hapa ambayo inatoka €2.69 kg moja hii, so nitachukua bag moja. Alafu kitu ingine kwetu inapendwa sana especially na mzee ni mandizi. Mandizi. So nachukuanga zile zimeiva sana na zingine hazijaiva na combine. Alafu sipendi mrefu sana. Lakini sio ni mandizi tu we. Sianze kusema agake agake. Mama rigotu. Anyways, hii inatoka €129 per kg. So nikachukua hizo. Nyingine tunataka huku. So by the way, huku haufai kurekod watu. So ukiona saa zingine siwarekodi sana, it's because haufai kurekod watu kwa sura. So nyanya I think niko nazo kadhaa. Nitachukua tu hivi hii moja na inatoka €129 per kg. Maybe haijafika ama imefika. Alafu huku bado plastic bags ziko. So nitachukua hii niweke nini nyanya zangu. Alafu kuna hizi mnazitanga aje Kenya zucchini. Kuna hizi za bio na kuna hizi ziko hapa chini unaweza jichagulia. Hizi ziko hapa chini 1 kg ni €2.19. Na hizi za bio zenye zimepakiwa hivi zinatoka €2.29. Tutachukua tu hizi. Kitu kingine ningetaka kuonyesha ni spinach. Kuna hizi spinach zenye zinakuanga zimepakiwa hivi zenye ziko fresh na kuna zingine zinakuanga kwa freezer ambazo nitawaonyesha baadaye. For now si need spinach, ama kwa hii wiki si need spinach, lakini carrots zinakuanga poa. Kama mnavyoona hii ni inaenda for 199 hivyo venye tu hiyo bag iko. So tunaisunda ndani. Pia kwa list yetu tuliona kuna cabbage. Cabbage ndio hizi, kuna types tofauti. Kuna ngumu kama wewe unapenda vitu ngumu, na kuna hizi soft kama wewe unapenda vitu soft. Mimi na preferanga kaka soft kwa sababu hata kuiva kanaiva haraka. Kanaenda €2.79 per kg, so katapimwa weight alafu nilipe depending on that. Alafu watu wangu wa ndio hizo, natoka 1 kg natoka €2.49. I think garlic niko nazo. Kitunguu ya red tulisema pia tunataka, ndio hii hapa. Alafu si niliwaambia napenda vitu nono nono. Yeah. So kitunguu nichukue hii ambayo inaenda for €2.39. Hii side kuna vitu tamu tamu za watoto, nitawachukulia watu hii tropical. Nasemanga sitawabaia but most of the time mi ndio mi hukula, natoka 119 cents. Of course hizi vitu zingine zote zenye hatu need leo ziko pia. Yes. Alafu juzi nilipika chapo madodo we na ka nini kama ziwa ka zinaitangwa aje coconut, ilikuwa tamu. Wacha tu. Alafu wasee hapo kwa kids breakfast kwetu hao watoto wetu wanapenda kukula utu tu mini sausages. Utu tunatokanga 149 cents. So kuna za nguruwe na kuna za kuku. So mimi naendanga nachukua hizi tatu za kuku, alafu nachukua hizi tatu za nguruwe. Hizi walikuwa wanapenda alafu saa hii wameacha. Mi sijui hawa watoto wangu wanatakanga aje. Alafu nikuje nichukue hizi inaitangwa aje? Hizi nyama bites. Yeah, pia hizo wanapenda sana. It's inatoka €2.09.
Na hizi nimewaonyesha zinatoka €1.49. So next tutaenda hapa kwa yogurt. Wanapenda yogurt na huwa wanabeba shule pia. But tuko wapi uto tu yogurt? Ah, ndio utu hapa twa Safari. Utu tunatoka €1.78. So unachukua packet moja hivi, hiyo imetosha for a week. Ni niwachekeshe. Unaona mayai? Hizi ni mayai. Hizi zinatoka €3.29. Acha niwafungulie. Hizi naona akiona venye ni tudogo, hata hatutoshei hii kitu. Niko henyo. Nikudanganywa kabisa. Tafadhali nichukue hii size ya kawaida. So hii size ya kawaida ukichukua mayai 10 unalipa 229. Unaona hizi ziko poa lakini unalipa 199. Acha tuone. Hizi zinakaa ziko na afya. Apart from hizi vitu nimewaonyesha, nimeongezea hizi mbosho. Hizi mbosho, najua mtaanza kuuliza wewe unakula mbosho za mkebe kwa nini? Nimeongezea hizo mbosho mbili na coconut milk. Hizo mbosho moja ilikuwa inatoka 79 cent na coconut milk I think nimeipack pahali. Alafu nika decide kununua tissue na kitchen paper. Na hizo tissue na kitchen paper huwezi enda wrong. Of course hizi hazikuangi kwa wiki, kila wiki. Na kama mnavyoona tumelipa 67 and 91 euros, na ukumbuke hapa hizi ni zile mapesa za chupa. Hizi €6.50 ni zile mapesa za chupa. Kwa hivyo hapa hii pesa ingeongezeka. Na bado hatujamaliza kushop, hakuna hata nyama. Na maisha ni mali. Na of course aka kashilingi unarudishiwa, sio tu kusema juu umekaweka ni hivyo. Hapana, ukirudisha unakachukua.
Sasa tuende moja kwa moja hadi supermarket number 2. Supermarket number 2 yenye tunaenda ni drugstore. Huko ni kwenye unanunua tu vitu kama deodorant, masabuni, dawa ya meno and such things. Wacha nitawaonyesha, alafu tutaenda ya mwisho kwenye tutachukua sukuma, spinach na kuku kienyeji. Hatutaki nguku mnazitangaji broiler. Tunataka kienyeji, kila kitu tunataka kienyeji safi sana. Twende supermarket number 2. Kama niliwaambia guys, tukikuja hizi supermarket zote ziko place moja. Like saa hii na drive maybe for less than a minute, alafu tukwe tumefika. Tunaona tunachukua tu hii roundabout iko hapa mbele. Hii rounda iko hapa mbele. Alafu tukimaliza tu roundabout hivi hapa mbele, si unaona jina inaitwa Budni. Sijui kama mnaiona. Alafu nipatane na serikali kama nimeshika hivi simu. Si ndio hii hapa. Sasa hii Budni ndio unaweza pata hizo vitu za mafuta, vitu za kujipanga, vitu za kujipaka at a very affordable price. Sikia yake nikipita juu ya mamawe. Hey! Anyways, tumefika. Ndio hii hapa. So nitaingia nichukue hizo vitu na niwaonyeshe. Anzia tu hapa penye pako na hizi products zenye tunataka, hatutazunguka supermarket yote. So kuna hii ni body scrub yenye nanunuanga, it's soft body scrub. Tunaweza jaribu hii, hizi mbili nimeshajaribu already, but sijai jaribu hii. Maybe we can try it. Hii inatoka 3.99, that's €4. Ever since nikiwa na ball ya Wambui, who is my last born, nimekuwa na a thing for this. So tutachukua hizo mbili. Alafu we can try something else. Tunaweza tumia sensitive caramel. Maybe tunaweza jaribu hii yenye sijui. Na maybe we can try this one. Pia hii sijui. From the palm olive pia tuchukulie Kevin. Hizi zinakaa moto moto. Pia hizo zinatoka 119, chukue 4. Alafu by the way nimesahau kuambia guys, hii pia si eti ni shopping ya kila wiki. Hizi masabuni na vitu kaa hizo zinakuja maybe kwa wiki moja kwa mwezi. Other side kuna dawa za meno. Mimi niko na very very sensitive gum ya mdomo.
So mi most of the time natumianga Parodontax. Yes. Alafu for the others nitachukua hii Colgate Total, which is like €2.75. Alafu itabidi nimechukulia watoi toothpaste. Kuna ya Wambui which is like hii ya watoi hadi 6 years, but actually they can use wakiwa wote wawili, but Eliana pia anatumianga hii. Hii ni ya wale watu wamekuwa wakiniuliza mi hutumia products gani kwa mtoto kwa kichwa. So mi kuchana nywele natumianga hii ya L'Oreal, inatoka €9.99. Of course unaweza order kutoka kwa Amazon. Alafu kuna hizi za kuchana, unaweza nunua hii, unaweza nunua hii, zinakuanga the same product, the same company. Unaweza nunua hii, zinasaidianga mtu sana ikikuja ni kuchana nywele. Of course kuna hii mousse yenye watu hutumia kwa nywele. Hii ni expensive sana, which is 7.99. So tutatafuta for plan B Schaum, volume Schaum. I'm not sure if this is it, but tunaweza jaribu. Leka kuna kitu moja sielewangi ni kwa nini hizi zinakuanga expensive hivyo. 249. So hizi ni diaper za watoi. Kuna hizi za hii supermarket which are way cheaper, zinatoka unanunua 60 pieces unalipa €10.59. Na of course kuna Pampers huku juu, the different types, but mi prefer hizi zao kwa sababu after the age of 1 mi sishindangi nikitumia Pampers. Another thing, Wambui amekuwa akikula hizi uji, hii uji for the last maybe 6 months, lakini kaa leo asubuhi hakukula. Acha ninunue ya mwisho, hoping atakula. I think wipes nilinunua last time, so wipes hatu need. And I think that's it. Niko na dawa ya meno, niko na hizi madeodorant, niko na hii, niko na diaper, so that's it. Unaona huku Germany hadi sex toys zinauzwa kwa super, na ukienda pale kwa counter hakuna mtu anakuuliza umenunua nini. Hadi hizi ni masocks, sitaki kusema hiyo jina ya manyonginyo. Alafu hadi kuna gel. Kama yenyu imekauka, msipake mate tena, mnapaka nini? Gel. Ha, very interesting. Anyways, ni maisha. So Eliana ana chupa ya maji. So na unaona venye huku ni expe. Hii chupa peke yake ni €9.99. So nafikiria nimchukulie tu. Mimi napoa, lakini nataka kuonyesha something crazy. Unaona utu tu vitu tumenunua kwa hii supermarket? Utu tu vitu tudogo hivi. Imagine €70. 70. So guys, sahii naenda supermarket number 3. Na kama mnavyoona this time nime drive on the other side kwa sababu naenda Edeka. Ona huyu mjinga. Those people who are in Germany wanajua Edeka. Naenda Edeka. Of course it's not a discount supermarket. Ni supermarket ya masongo kidogo. But ndio tunaenda leo tuchukue sukuma na spinach na Suppenhuhn. Suppenhuhn ni kuku ya kienyeji. I hope this video haijakuwa mrefu sana, but sahii tumefika Edeka, ndio hii hapa. Acha tu indicate na tuweke simu mbali tusipatwe na nani? Na makarao.
Of course hata mkiona nikikula mbosho za mkebe, huku kuna mbosho, si unaona zinatoka 249 per kg. Hizi sijui ni nini, lakini hizi ni dengu na hizi ni mbosho zingine hapa. Zinatoka 249 per 500 grams.
So mimi kama Mluhya hapa ndio nilikuwa ninataka kufika kabisa kabisa kabisa, kwa sababu unaona hizi ni sukuma, hizi ni sukuma ziko frozen, lakini si unaona haka ni kadogo. Kuna hii option ya kuchukua hii kubwa Na hii kubwa iko hapa. Kuna hii kubwa iko hapa. So nikichukua hii El Frost, naweza chukua hii na hii ndogo. Juu siku hizi kutoka time ya corona hawaitikishi watu wachukue vitu kubwa kubwa. Na kama wewe by the way wewe ni mvivu, huku Germany umekatakatiwa hadi kitunguu, umekatakatiwa kila kitu, kila kitu. Carrots ndio hizo zenye zimekatwa, hizi ni mahoho zenye zimekatwa, kila kitu huku imetayarishiwa. Kazi yako ni kwenda tu kuweka kwa jiko na kukaanga. Yes, unaona haka kanini? Ka soup and Gemüse ako ndiko tunapikanga ile stew yetu ya Wakikuyu. So hakuna stress. Acha niweke hizi hapa. Of course nimechukua hizi cornflakes za watoi, hizi zenye ziko hivi. Na nikachukua utu tu sticks twa kupika stew. Pika mukimo. Unaona minji umetayarishiwa, so ni waru tu na mbembe utatengeneza. Sasa tumefika hapa kwa Waluhya, watu wa Ingoho, na hii ndio kuku ya kienyeji. Sijui kama mnaiona. Acha nione kama naweza onyesha. Hii ndio kuku ya kienyeji. Huku Germany wanatumianga kupika supu, but mi prefer kuchukua utu tudogo tuwili instead ya kuchukua hii moja kubwa. Nachukua hiyo ni 1 kg. Nachukua tuwili. Lakini unaweza chukua hii. Hii iko 2800 kg, lakini sisi na kafamili ketu kadogo, we don't need all that. Alafu like I said, huku pia kuna chakula ambazo zimeiva zenye you need kuprepare, kupika tu. Maisha imerahisishwa.